Hapana, mguu ni wa mwili hata kama akataa.
Yes.
Endelea ndugu.
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho,
Kwa kuwa mimi si jicho,
mimi si la mwili.
eti mimi si wa mwili.
Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Hapana. Endelea.
Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia?
Eti mwili wote ukiwa jicho, kuu wapi kusikia?
Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa?
Kama wote ni sikio, kuu wapi kunusa?
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja
Kila kimoja katika mwili
katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote visingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Ndiyo, endelea.
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Ndiyo, viungo ni vingi ila mwili ni mmoja.
Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kukiambia miguu, sina haja na ninyi.
Aliwezi kuambia mkono sina haja na wewe. Ndiyo, haiwezekani.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge, yes, vinyonge zaidi, yahitajiwa zaidi.
Ndiyo, ndiyo. Aha. Aha. Amen. Unaweza ukaishia hapo. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo na sisi pia ndo tunaunda hivyo viungo katika mwili wa Yesu. Kwa hiyo kiungo ni wewe, kiungo ni dada hapo, kiungo ni ndugu pale. Mnaona hapo sasa? Kwa hiyo sisi kama sisi, sababu tatizo kubwa, si Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Baadaye kuwa na amani na watu wote ndio unapata nini? Utakatifu. Na hawa watu wote, kwa nini hawa watu wote? Ni kwa sababu hawa watu ndio ambao wanaunda mwili wa Yesu. Amen. Maana yake ni ipi hapa? Huwezi wewe mwenyewe.
Yes.
Huwezi weza. Wewe ni kiungo kimoja tu katika ule mwili. Amen. Sasa ukijaribu kujitenga na viungo vingine, hautaweza, utashindwa. Kwa hiyo kazi ambayo Mungu anataka ni kwamba kila mtu ampende mwingine, sababu unapompenda mwingine unampenda Yesu. Paulo aliongea hivi hilo katika kitabu cha Wakorinto ya kwamba Mungu, kwa sababu huo mwili wa Yesu tena ndio bibi harusi wa Yesu. Mungu anapenda sana bibi harusi wake kama anavyojipenda yeye. Mnaona hapo watoto wa baba? Kwa hiyo ukidharau bibi harusi wa Yesu, ukidharau mwili wa Yesu, unadharau Yesu. Kwa hiyo ukitukana mtakatifu, unatukana Yesu. Ukimdharau mtakatifu, unadharau nani? Yesu. Sasa kuna ambao wako hapa ambao tayari ni viungo na kuna wengine ambao hawajaamini, lakini bado watakuja kuwa viungo katika Yesu Kristo. Hivi tuulizane, nani angeamini kama Paulo angekuwa mhubiri? Hakuna. Paulo muuaji, wakati anaitwa Sauli, si hivyo? Aliua watu, tena sio watu ovyo ovyo, aliua Wakristo kuwachinja. Lakini kumbe Mungu anaona mtumishi wake mkuu katika huyo muuaji.
Haya.
Wewe unamuona muuaji, Mungu anaona mtumishi wake mkuu. Sasa Mungu ilifika wakati akamuita nani? Paulo. Akawa naye kiungo, ndio yule ambaye ameanza kutufungulia haya. Amen, amen. Kwa hiyo kwa kukosa kujua thamani ya mwili wa Yesu, kwa kushindwa kupambanua mwili wa Yesu, wengi wameshindwa kwa hii hatua ya pili. Ndio maana Biblia imesema kwa hatua ya kwanza, tafuteni kwanza kuwa na amani na watu, sababu hawa watu hawa ndio ambao wanaunda mwili wa Yesu. Semeni amen. Ina maana usipokuwa na amani na watu, huwezi kuwa mtakatifu. Hebu mpendwa, naomba usimame kidogo hapo. Naomba usimame kidogo, ufungue kidogo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:19. Wakorinto wa kwanza 3:16.
Yasema, hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Eti hamjui kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kwa kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo yeyote ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake anageuka mwili wa Kristo. Na huyu ni kiungo katika mwili. Hili ni kwa wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hili ni kwa wale ambao wameshaokoka. Tayari huyo amekuwa nini? Mwili ndani ya Yesu. Kwa hiyo huyo anakuwa sehemu ya Yesu duniani. Sasa watu kitu wanachotarajia, kitu ambacho tutaona kwako, umeshaokoka, wewe sio mtoto mchanga tena. Wewe sio tena mtu wa kuambia usivae mavazi ya kubana. Ni hivyo tena hapa? Hapana, nyinyi ni watu wazima tayari. Amen. Mtoto ana miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6 katika Kristo, huyo tayari ni mtu mzima. Wewe tena sio mtoto wa kuambia usiweke wanja. Ni hivyo tena hapa, hiyo injili ya hivyo? Hapana, nyinyi tayari ni watu wazima. Amen. Dada, unaweza ukaweke wanja tena, ukajipake wanja huku kwenye midomo yako ili uonekane kuwa mrembo. Hapana, hayo ni mambo ya watoto. Amen, amen. Wewe si watu tena wakuambia usivae suruali. Dada, tukwambie hilo tena wewe? Na wewe tayari ni mtu mzima. Unaweza ukaja hapa na suruali kweli? Dada akuje kule naenda ibadani, ibadani na watakatifu na suruali. Kweli unaweza ukaja hapa? Hapana. Ina maana kwa neno ambalo mmeshakula tayari nyinyi ni watu wazima ambao mnastahili kukuzwa zaidi kiroho. Semeni amen. Ambao mnastahili kupanda zaidi. Ni tofauti na pale tunapokuwa nje tunaambia watu njoni, okoka, okoka. Nyinyi tena sio wa njoni, okoka, okoka, sababu wewe umeshakuja, umeshaokoka. Ndio maana tuko na wewe hapa. Ndio maana ugeuze rangi ya sura yako. Wewe ni mweusi, unabaki mweusi na unaridhika na weusi wako.
Yeah.
Amen. Kwa nini? Kwa sababu umeshakubali Yesu. Sasa unachohitaji wewe ni chakula kigumu ili ukomae vizuri.
Yes.
Amen. Kila siku, sio kila siku ya uji, hapana. Wakati mwingine tunawapa ili ngumu kidogo. Endelea mpendwa.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Eti kama mtu akiharibu hekalu la Mungu.
Mungu atamharibu mtu huyo.
Unasikia hapo eh? Mtu akiharibu nini?
Hekalu la Mungu.
Hekalu la Mungu. Hivi mnajua hekalu la Mungu ni nani? Biblia imesema ya kwamba yule ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake amekuwa hekalu la nani?
Mungu.
Kwa hiyo hekalu la Mungu ndo wewe. Amen. Sasa unaharibuje hekalu la Mungu? Unaharibu hekalu la Mungu kwa kutolitii lile hekalu la Mungu, kwa kutoliheshimu lile hekalu la Mungu. Ina maana hawa wadada walio hapa ambao wamejawa Roho Mtakatifu, narudilia vizuri, ili ni kwa wale ambao wamejawa Roho Mtakatifu, wamezaliwa mara ya pili, wameokoka, wako ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Hili sio swala tu sababu unakuja kanisani, hapana. Hiki ni kiwango cha juu kidogo. Wale ambao wako hapa, ambao wameokoka, ambao wamejawa Roho Mtakatifu, wamezaliwa mara ya pili, wana uhakika wana Roho Mtakatifu. Sababu ni jambo la uhakika. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu na usijui kama unaye. Nilikuwa kijana mmoja tunazungumza naye, anambia mzee, mimi sijui kama nina Roho Mtakatifu, kama sina, mimi nakaa sijui. Nikamwambia hivyo gisa hujajua maana yake huna. Amen, amen. Kwa hiyo wewe nenda ukamtafute tena. Huwezi ukawe na Roho wa Mungu na usijui kama una Roho wa Mungu. Maadamu unajishakia, yaani huna. Ungali na moyo mpya. Sababu kuna karibia aina hatua 5 ili mtu afike kupata Roho Mtakatifu. Amen. Unatoka kwenye moyo wa jiwe, unapewa moyo wa nyama, unatoka kwenye moyo wa nyama, unapewa moyo mpya, unatoka kwenye moyo mpya, baadaye unapewa roho wake. Sasa walio wengi bado wamepewa moyo wa nyama. Mungu amemtoa kwenye moyo wa jiwe, akampa moyo wa nyama, ana miwasho, haleluya, haleluya, anafikiria na Roho Mtakatifu. Sasa tunapomwangalia hajapata kitu. Amen. Angali tuna miwasho. Ni mtoto mmoja anaona maono. Baba, nimeona hiki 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 hiki.
Nina Roho Mtakatifu. Nikamwambia we mtoto, kuona maono sio kuwa na Roho Mtakatifu. Hata mchawi anaona maono. Hata mzinzi anaweza kuyaona. Tulia kwanza. Amen, amen. Baba, nimenena kwa lugha leo ikapapa. Nikamwambia tulia dogo. Tulia. Hata wachawi wananena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio kuwa na Roho Mtakatifu. Unaweza ukanena kwa lugha na huna kitu. Hiyo ni karama. Kuna tofauti kati ya karama na mpanaji wa karama. Unafikiri kila mtu aliye na hembe maana yake ana mti wa hembe? Hapana. Hawa wote wanaouza hembe mle sokoni wana miti ya hembe nyumbani kwao. Unaweza ukawe na zawadi, unaweza ukawe na tunda na huna mti nyumbani kwako. Kwa hiyo unaweza ukaponya hata wagonjwa na hujaokoka. Na wewe sio Mkristo. Unaweza ukawe hata mhubiri na hujaokoka. Na unahubiri na watu wanaokoka na wagonjwa wanapona, na wewe mwenyewe Yesu hakujui. Amen. Ndio maana Ukristo ni siri kubwa, lazima tuwafunze mambo mengine ili muelewe. Semeni amen. Usifikiri tu sababu umekaa hivyo, umevaa sketi ndefu, hauweki vipodozi, hauvai suruali, maana yake umefika. Hata masista wa Wakatoliki hawavai suruali. Hata masista wa Wakatoliki wanavaa kanzu ndefu. Kuna hatua nyingine muhimu kubwa zaidi za kufanya. Hata Waislamu wa Pakistani wanakataza wanawake kuvaa suruali. Si hivyo? Kule katika nchi za Kiislamu, Waislamu mwanamke akivaa suruali wengine si wanampiga hata fimbo. Ila sasa kuna mambo makuu zaidi katika mwili wa Yesu. Mnasikia watoto wa baba? Yesu mwenyewe ndiye aliyesema, sio mimi, ni Yesu. Alisema kwamba siku ile wengi watakuja na kusema, Bwana, si tuliponya wagonjwa kwa jina lako? Tulifanya miujiza kwa jina? Yesu atawajibuje? Atawajibu nini? Semeni kwa sauti kubwa. Tokeni kwangu enyi watenda ila, siwajui. Ina maana kumbe mtu si mambo ya ajabu sana hayo. Anaweza akafanya miujiza kwa jina la Yesu.
Yes.
Na Yesu hamjui. Na anayafanya kwa jina la nani? Anaponya wagonjwa kwa jina la nani? Kweli kabisa. Kwa jina la Yesu pona, na mgonjwa anapona. Kumbe Yesu hamjui, yani wala hajawahi kumjua kamwe. Hivi mnasikia Wakristo wenzangu? Kwa hiyo ukishakuwa mtu mzima huwezi kuwa tena Mkristo wa kubebwa na miujiza. Si unaona hapo sasa? Utakuwa tena ule Mkristo wa wagonjwa wanapona huko na wewe unaenda pale uniponyeshe. Kule nako wanapona, na wewe utakuwa hivyo tena? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu umeshakomaa. Unajua sasa kitu kikubwa hapa, kwanza nipate Roho Mtakatifu, nigeuke kuwa hekalu la Bwana.
Takatifu.
Amen. Ndugu yetu Paulo alipoenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19, hebu fungua kwanza haraka haraka hapo. Matendo ya Mitume 19. Anza hapo kwenye mstari wake wa kwanza.
Matendo 19:1 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha kadha huko.
Inasema nini? Alipokuwa Korinto, kati ya nchi za juu, akafika Efeso, kadha wa kadha. Hebu simama hapo kidogo. Amen, amen.
Amen.
Alikutana na wanani?
Wanafunzi kadha.
Wanafunzi. Naomba mniambie, alikutana na wanani? Wanafunzi. Ina maana kutembea na Yesu haimaanishi kwamba umeokoka. Unaweza ukatembea na Yesu, ukaone Yesu, ukale na Yesu na hujaokoka. Mchungaji, inawezekana? Mfano wa kwanza Yuda Iskariote. Si mfano wa haraka haraka huo? Je, Yuda hakutembea na Yesu? Hakula na Yesu? Twenda kwenye meza hii. Na kwa taarifa yako, Yuda alikuwa mchunga hazina katika kusanyiko la mchungaji Yesu. Lakini kumbe Yuda hajafanya nini? Hajaokoka. Kuokoka, ndugu zangu, ni swala lingine nzito sana. Amen. Ambalo ni tofauti na kujiita mimi ni Mkristo. Ni tofauti sana na hiyo. Tofauti. Wengi wanaoenda kuzimu leo ni watu walio katika makanisa. Na watu wazuri tu ambao wanampenda Mungu. Ila anasuka akifa anajikuta yuko wapi?
Huyo ni Paulo anakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Sikia swali alilowauliza.
Akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza swali gani? Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu,
Asiwaseme kwanza haraka. Sababu hayo ndio mambo tunastahili kuwaambia sasa watu wa Kifuru. Semeni amen. Na hili ndio swali tunastahili kuwauliza watu wa Kifuru. Je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Ujiulize sasa wewe mwenyewe hapo hapo mahali ulipo. Amen. Sababu unajijua mwenyewe, mimi sikujui. Unajijua wewe na Mungu wako na mume wako jinsi mnavyoishi kule nyumbani. Na unajua jinsi unavyotukana watoto kila asubuhi. Na wewe ulikuja hapa, wengine uliacha na wapiga leo leo hii. Sasa swali ni je, sababu haya ndio mambo mazito ya watu wazima. Amen. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sababu hili ndio linakufanya uwe katika mwili wa Kristo. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, wewe si wa mwili wa Kristo. Wewe ni mwanamemba wa kanisa. Na unaitwa ili usiwe tu mwanamemba wa kanisa, sababu kuna kanisa aina mbili. Kuna kanisa hili hapa ambalo ni jengo nzuri tumejengewa. Baada ya hili kuna kanisa lingine katika ulimwengu wa kiroho. Mnaelewa watoto wa Baba? Sasa inawezekana uwe mtu wa kanisa hili hapa na wewe si mtu wa kanisa lile. Amen. Sasa mnapoitwa njoni kwa Yesu, hatuwaiti mje kwa Yesu ili muwe wanamemba wa kanisa hili tu. Hapana. Tunawaita njoni kwa Yesu, muwe wanamemba wa kanisa hili, baadaye muingie katika kanisa lingine. Sasa swali ni je, umeshaingia? Yesu akija leo, je, utanyakuliwa? Si ndio maswali magumu hayo sasa? Maswali mazito. Ujitathmini sasa wewe mwenyewe. Hivi jinsi nilivyo mimi, kweli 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 Yesu akija nitanyakuliwa? Amen. Na utapata jibu, sababu kuna watu watatu wanaokufahamu. Wa kwanza ni Mungu, anakufahamu, huna siri mbele yake. Wa pili ni shetani, shetani anakujua sana. Na watatu ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe pia unajijua. Amen. Mimi na wewe tunakutana tu, hey, shalom mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, na kuitikia amina, tunacheka. Basi mengine sijui. Kama wewe ni mwizi wa chakumi sijui. Amen. Kama wewe ni mwizi wa zaka sijui. Lakini wewe unajua. Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu wakasema hao watu.
Wakamjibu, la, hata kusikia
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Mambo ya ajabu sana. Wao wakasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatuku. Na ndivyo kisi watu wengi walivyo, na ni wanafunzi. Si alisema wanafunzi, eh?
Ndio.
Wanafunzi. Lakini hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hawajasikia. Na ndo tatizo nzito tulilo nalo leo. Ndo maana Wakristo wengi hawajaingia katika mwili wa Yesu Kristo, na hawajui kupambanua mwili wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hawana ule Roho. Sababu wewe ili uwe katika mwili wa Yesu inabidi Roho wa Mungu akae ndani yako. Amen. Na ule Roho wa Mungu akishakaa ndani yako, maana yake na wewe unapata nafasi katika ule mwili wa Yesu Kristo. Sasa wewe ni nani katika mwili wa Yesu? Unajijua uko wapi? Watu hawajui chochote. Dada, unajua uko wapi katika mwili wa Yesu? Nafasi yako ni ipi katika mwili wa Yesu? Unafanya kazi wapi, mahali gani katika mwili wa Yesu? Amen, amen. Dada hajui, ndugu hajui. Yeye anachojua tu ni kutoka nyumbani unakuja ibadani, unarudi nyumbani, unakuja ibadani, unarudi nyumbani, unakuja ibadani, full stop. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, lazima tujue hii siri iliyo katika mwili wa Yesu Kristo.
Semeni amen. Na hii ni siri kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Na huu mwili wa Yesu Kristo ndiye mwenzako, ndiye wewe, ndiye yule pale. Hebu mpendwa, naomba ufungue tena kidogo hapa tu, na nimesema Wakolosai 1:27. Hakuna Wakolosai wa kwanza na wa pili bwana. Wakolosai ni mmoja tu. Unasema Wakolosai wa kwanza, huyo sijawahi kumuona huyo. Labda ni Biblia mpya hiyo ya Kifuru. Wakolosai wa kwanza. Okay, soma Wakolosai 1:27.
Wakolosai 1:27 inasema,
Ndio. Inasema nini?
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri, wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Jinsi ulivyo utajiri ndio Amen. La utukufu.
Amen.
Haleluya. Ni Kristo ndani yetu, ndani yako Kristo apate nafasi. Amen. Sasa wewe ukiwa na Kristo, yule naye ana Kristo, yule mwingine ana Kristo, sisi wote kwa pamoja, pamoja na wale wengine, pamoja na wengine ambao si wa kusanyiko hili. Mwili wa Kristo sio tu kusanyiko la Kifuru, kama nilivyowaambia tangu mwanzo. Mwili wa Kristo ni umoja wa watakatifu wote waliozaliwa mara ya pili, ambao wanajawa Roho Mtakatifu na wanaongozwa na neno katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hili sio swala la Kifuru tu, ni swala la ulimwengu wa kiroho, ambao kuna wengine kama nyinyi Umarekani, wengine wako Ufaransa, wengine wako Uingereza, wengine wako sijui Kongo, wengine wako sijui wapi, wengine kule, wengine kule. Sasa umoja wa hao watu wote katika ulimwengu wa kiroho ndio unaunda mwili wa nani? Wa Kristo. Semeni amen. Sasa yeye Yesu anapofanya kazi, anafanya kazi kupitia huo mwili wake. Alafu sasa kupitia huo mwili wake ndio yanadhihirika katika ulimwengu wa wanadamu. Na huo mwili wake huo Yesu anaupenda sana, na Yesu anauheshimu sana. Na ukikosea moja ya hao, ndugu simama tena mpendwa, naomba usimame tena, naona leo nitakusumbua sana. Amen, amen.
Amen.
Ukikosea mmoja wa hao, Mathayo 25:40. Mathayo 25:40.
Yes. Biblia inasema,
Biblia inasema nini?
Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu.
Ndio. Eti kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu.
Yes, ndugu zangu.
Hao ambao Yesu anaita ndugu zake, ndio mwili wake.
Walio wadogo.
Walio wadogo.
Mlinitendea mimi.
Sababu daima hawa watu huwa ni wadogo, hawakuwa wengi sana. Haleluya. Sio wengi hawa watu, ni wachache sana, na ni watu wa kipekee ambao Mungu aliwajua kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Amen. Hebu turudi kidogo katika wakati wa Yesu, muone jinsi walivyokuwa wachache, hawakuwa wengi sana. Katika wakati wa Yesu, Yesu anasulubiwa. Amen. Umati mkubwa ulishawishiwa wakatae Yesu ili wamkubali nani? Baraba. Si ndivyo? Wakasema tunamkataa Yesu, tunamkataa Yesu, hatumpendi Yesu, tunampenda nani? Baraba. Je, Yesu aliwakosea nini? Hakuna. Yesu aliiba vya kwao? Hakuna. Yesu aliiba pesa zao? Hakuna. Yesu alikula cha kwao? Hapana. Lakini kwa sababu walishawishiwa na viongozi wakakataa Yesu ili wamkubali nani? Baraba. Sasa kulikuwa na wengine, amen, amen, ambao katika ule umati mkubwa, ndio maana nakwambia hawa watu daima ni wadogo. Ndio maana pale Yesu amesema mliotendea pamoja miongoni mwa hawa wadogo, sababu ni wachache, sio wengi sana kama unavyofikiri. Kuna mpendwa mmoja wakati fulani, mtumishi mmoja wa Mungu akaulizwa, akasema ya kwamba nimeona Mungu amenionyesha katika dunia mzima wenda wakawe watu 8,000 au 800. Amen. Mpaka watu wakacheka. 800 au 8,000 katika dunia hii ya watu nafikiri ni bilioni 8, wawe tu 800.
Wachache sana ambao sio wengi. Amen, amen. Ndio maana wakati ule wengine wanalalamika asulubiwe afe. Je, unafikiri kina Petro naye alilalamika asulubiwe afe? Hapana. Maria naye alilalamika asulubiwe afe? Hapana. Maria lazima tufanye, hapana, msimuue, asisulubiwe, mfungue Baraba, mfunge Baraba, huyo Yesu mfungue. Lakini kwa sababu walikuwa wachache, sauti yao haikusikika. Amen. Ile sauti ya walio wengi ndiyo iliyosikika, kwa sababu wale wengine ndio waliokuwa wengi. Lengo na kiini ya neno hili ni kwamba upige hatua leo. Amen. Utoke katika kanisa hili la kawaida. Sema amen.
Amen.
Uingie katika mwili wa Yesu.
Amina.
Amen. Usiendelee kubaki Mkristo wa kawaida,
Hallelujah.
sababu unapoingia katika mwili wa Yesu, hapo ndo unalala raha ya Ukristo.
Amina. Amina.
Na Ukristo unakuwa rahisi ukiwa katika mwili wa Yesu, sababu Yesu anageuka mlinzi wako, anageuka mtetezi wako.
Ha.
Si anakujua, anakufahamu, uko katika mwili wake. Lakini kama hujaingia utashindwa tu, sababu kuna mahali utafika unaona kama huwezi tena, utaona mambo yanakuwa mpaka unajiuliza hivi, hawa wachungaji wanawezaje kabisa ya maisha ya Ukristo? Kuna mtu mmoja alikuja kuzisha akatuuliza, nyinyi mnawezaje kabisa ya maisha? Mbona naona kama vile ni magumu sana. Sababu kanisani kwetu sisi kwanza tunaingia mara 4 kwa wiki. Mara ngapi? Mara 4 kwa wiki. Na hiyo ni kila wiki mara 4. Kwa hiyo jamaa akaanzia hapo akasema, mnakusanyika mara ngapi kwa wiki? Akamwambia mara 4. Ai! Mara 4. Hiyo kanisa yenu mbona mtabaki wa maskini? Nikamwambia hivi, unaona mimi nafanana na maskini? Sasa mimi ni tajiri sana kushinda Joe Biden. Pesa mingi sana kuzidi Elon Musk. Kwa nini? Kwa sababu niko na Yesu. Amen. Ye, dada, wewe uliye na Yesu uko tajiri sana. Amen. Wangapi wanaamini hivyo hapa?
Ha.
Hata kama tukilala njaa, sisi ni matajiri sana. Kwani utajiri unaangaliwa kwa mtu kulala njaa? Hapana, utajiri wetu sisi ni kuwa na Roho Mtakatifu. Amen. Huu utajiri wa mambo ya duniani, hata ujenge manyumba ufanye nini, si mwisho wake tena utaviacha. Kuna mtu anaweza akahangaika miaka 300 anajenga nyumba na mwaka wa 301 anafariki bila hata kulala ndani ya nyumba, na aniachia wengine. Utajiri mkubwa ni kuwa na Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Nikamwambia yule ndugu, sisi kwetu tumezoea, yani wala hatuoni huo mzigo tena, na kila siku tunaenda kanisani tunarudi tu, yani ishakuwa kama zoezi kwetu sisi, sio shida. Yeye kwake anaona kama ni mzigo mzito sana. Nikamwambia shida, wewe hujaingia ndani ya Yesu. Amen. Ukitaka uishi Ukristo mzuri, ingia ndani ya Yesu, zaliwa mara ya pili, ujazwe na Roho Mtakatifu. Hapo sasa ndo unajulikana mbele za Bwana. Amen. Na ndo sasa Bwana anakushughulikia na unapata zile haki zote. Ndio maana tuko hapa leo. Haleluya. Lengo letu leo mzaliwe mara ya pili. Amen. Lengo letu leo mjazwe na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu haimaanishi kufanya miujiza, hapana. Na hili nalo lazima mulielewe. Mnasikia watoto wa baba? Yohana Mbatizaji, mnajua kama Yesu alimtapa sana. Alisema katika wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke hajawahi kuzaliwa mwanadamu mtu mkuu kama Yohana Mbatizaji. Biblia ndio hii, niambie Yohana Mbatizaji alifanya muujiza gani? Amen. Hiyo verse siwahi kuisoma. Yohana Mbatizaji akafanya muujiza? Hata muujiza. Haya ilikuwa tu sauti ya mtu aliaye nyika. Andaeni njia ya Bwana. Basi ndio injili ya Yohana Mbatizaji. Tubuni dhambi zenu. Lakini hakufanya muujiza hata huyu.
Moja.
Na Yesu akasema katika wanawake wote waliozaliwa na mwanamke, watu wote waliozaliwa na mwanamke, hakuna aliye mkuu kama Yohana.
Isaya.
Amen. Kwa hiyo ukuu hauanga, ndio maana sisi, mimi ninaamini katika roho yangu ya kwamba nyinyi sio watoto tena wachanga. Amen. Ndio maana tunaleta chakula hiki kigumu, sababu nyinyi sio watoto tena. Nyinyi mmeshakomaa katika Yesu. Mnachostahili sasa ni kupandishwa juu kidogo. Amen, amen. Nyinyi sio watu tena wa kukumbwa tu na miwasho. Hapana. Sababu kuna tofauti kati ya kuwa na miwasho na kuwa na Mungu. Amen, amen. Haya yote tunawaambia kwa sababu tumeshayaona. Mimi najua mhubiri mmoja anatoka kuzini na anakuja kuhubiri na watu, na anatoka wapi? Kuzini na mwanamke. Alikuja tena kulikuwa kujua baada ya Yesu kuja kutubu. Naomba mnitubu. Na hata ile siku nilihubiri nilikuwa hivyo, natoka kuzini na mwanamke. Hey, unatoka kuzini na unaenda kuhubiri na watu haleluya, wengine kujitupa chini, lakini kuangalia hivi mzizi. Amen, amen. Ndio maana lazima tuwapandishe ngazi ya juu kidogo. Semeni amen. Ili mkuwe mkomae kiroho. Mjue ya kwamba ishara ya kwanza, sikilizeni ili kwa makini. Ishara ya kwanza ya kwamba wewe umekuwa ndani ya mwili wa Yesu. Ishara ya kwanza ya kwamba wewe ni sehemu ya mwili wa Yesu. Kwanza utadhihirisha tabia za Yesu Kristo. Amen. Utadhihirisha tabia za nani? Za Yesu. Sababu watu walio duniani wengine hawataona Yesu tena. Yesu yuko wapi? Yesu anayetarajiwa kuonwa sasa ni wewe. Watu ambao hawakuona Yesu wanataka sasa waone Yesu kupitia maisha yako wewe, kupitia maneno yako, kupitia tabia zako.
Amen.
Amen. Ukristo sio swala la kujitapa. Si unaona mimi nimeokoka. Wacha maisha yako yaongee.
Yes.
Haleluya.
Yeah.
Maisha yako yanene. Sio wewe kujitapa, sio wewe kujisifu. Maisha yako. Maisha yako. Na sio maisha ya hapa. Hapa si kila mtu anajifanya mtakatifu. Hapa si kila mtu anakuja mnyenyekevu.
Ndio.
Si kila mtu anakuja polepole hapa. Kila dada anakuja hivi. Na Yesu asifiwe mchungaji. Kweli? Na mume wako naye unamshukia hivyo, Bwana Yesu asifiwe mume wangu. Kule nyumbani. Au ni adabu ya hapa tu sababu tumetoka Kongo. Amen. Maisha yako. Mume wako kama ataokoka. Yaani acheni mambo ya kuigia. Amen. Acha mambo ya kuigia, acha mambo ya unafiki. Uwe wewe kama wewe. Usije ukafanye kitu ili fulani anione. Never ever do that. Amen. Uwe wewe, be you. Wanasema hivyo kwa Kiingereza. Mungu anapendaga hata ule mtu ambaye yuko sincere hata kama amedanganya. Na ni pale Mungu naye atapata na nafasi sasa ya kukuokoa. Mimi nasema kwa mfano, kuna ndugu yangu mmoja hivi. Ndugu mmoja wa kanisa letu akafika pale kwangu. Kufika kwangu nyumbani akaingia kwenye choo. Kwenye choo kulikuwa balbu. Akaiba ile balbu. Ile taa akaiba akaweka ndani ya koti. Ndugu akaondoka. Sasa mimi hapo ilikuwa choo ya watoto. Nilipoingia kwenye choo ya watoto na hakuna balbu. Nikasema nikaita watoto, mimi vipi hii balbu mmepeleka wapi? Watoto wote wakakataa. Wakasema mimi sikuchukua, mimi sikuchukua. Mmoja akasema ila kuna ndugu aliingia kwenye choo yetu. Ndugu fulani, sitamtaja jina. Amen. Ndugu fulani aliingia hapo ndo amechukua hiyo balbu. Hey, ndio hivyo. Hey, mimi nikashika pikipiki nikamfuata yule ndugu nyumbani kwao. Alichofanya yule ndugu kilikuwa kitu cha ajabu sana. Nikafika pale nikamkuta ndugu njoo, akaja. Sasa wewe si ulikuwa kwangu nyumbani? Ndio mchungaji. Nilikuwa kwako nyumbani. Uliingia kwenye choo ya watoto? Ndio, niliingia kwenye choo ya watoto. Uliiba balbu? Ndio, niliiba balbu. Amen. Mimi mwenyewe hasira nilizokuwa nazo zikaisha. Sasa wewe utaweka hasira za nini tena? Yaani mtu amekuwa open mpaka hata mwenyewe huwezi kasirika tena. Sasa nikamuuliza, sasa ndugu, uliiba vipi? Niliingia kwenye choo, nikachukua kiti, nikapanda juu, nikaifungua, nikaiweka kwenye mfuko. Mchungaji, ni kweli niliiba. Iko wapi? Ndoo hii hapa.
Niliiba. Kuliko kukasirika, nikaanza kucheka. Amen, amen. Ndugu ambaye tulikuwa naye akasema mwachie hiyo baba. Haleluya. Na mimi mwenyewe nikamwambia ndugu, ninakusamea na Mungu akusamehe.
Haleluya.
Na babu ibaki ya kwako. Na nikarudi zangu nyumbani. Amen. Unaona uzuri wa mtu kuwa wazi. Mambo mengine kuwa wazi. Usijaribu kufanya unafiki. Amen. Usijaribu kuonyesha kama una adabu nyingi.